Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote unaposikia sauti hii katika pembe zote za ulimwengu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku ya leo na muda kama huu na majira kama haya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninakuletea tena utabiri huu juu ya kutawanyika kwa watu katika mataifa mbalimbali kutokana na makosa ya wanadamu kutapelekea kuwako na mahama mengi katika maeneo mengi duniani. Na uthibitisho kuwa, ndugu mtazamaji, makosa hupelekea watu kuhama na kuhamishwa. Utaona uthibitisho katika somo hili ambalo tunaloliendelea sasa. Na sivyo tu kulingana tu na makosa ambayo yanafanyika, vile vile vita vinavyoendelea duniani sasa vitapelekea watu wengi kujikuta wanakimbia katika maeneo mbalimbali ya kujiweka salama, na huku kutapelekea kule wanakokwenda wataweka mahama mengi. Kwa hiyo uthibitisho kwamba somo hili kutatokea kwa watu kutawanyika katika mataifa mbalimbali na mahame mengi yatakuwako katika ulimwengu huu. Uthibitisho uko katika hichi kitabu cha Isaya 6 ule mlango wa 11 hadi wa 12. Nitasoma kama neno la Bwana lilivyoweza kunijia. Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa, haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. Hivyo wakati ninahojiana na Bwana juu ya swala zima la vita, juu ya swala zima la njaa ambayo inaikumba dunia kwa ujumla, na hii ni uthibitisho juu ya wale nzige walikuja duniani kwa lengo la kuthibitisha au kwa lengo la ujumbe wa kuwako kwa njaa. Hivyo katika swala zima la njaa itatokea nao watu kutawanyika kwenda katika pembe za nchi na pembe za mataifa mbalimbali, huku wakiziacha nyumba zao na wakijikuta wanaenda kuweka mahame mahali ili waweze kuishi na watoto wao na familia yao wakiokoa uhai wao. Hivyo uthibitisho wa kipindi hichi cha siku ya leo ni kuwako kwa mahama mengi katika mataifa mbalimbali kule ambako watu watakimbilia, kama vile tunavyotambua wakimbizi wanapokutana na hali ya kivita katika miji yao, katika nchi zao, huwa wanakimbia, na wanapokimbia huwezi kuibeba nyumba ambayo umeijenga. Hivyo unajikuta unabeba vitu kiasi ambavyo unaweza kuvibeba, na huku ukifika kule unakutana na mahame ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuhifadhi watu. Hivyo wakati tulipokuwa tukiona wakimbizi, wewe ambaye ni Mwafrika, wewe ambaye ni mtu wa mabara ya Ulaya, bara la Asia, yamkini tulikuwa tukiona tu kwa wenzetu wa Sudani, tukiona tu kwa wenzetu wa Ethiopia na maeneo mengine duniani wakijikuta wanakimbia na kujihifadhi katika mahame. Tusitambue wakati umefika sasa, kulingana na vita ambavyo tunaona Ukraine vinavyofanyika, Urusi na Ukraine na kadhalika, njaa ambayo inakuja kuikumba dunia. Njaa itakapofika katika miji, maeneo mengine watasikia huku kuna unafuu, watajikuta sasa wanajibeba wao na familia zao, wanatawanyika kwenda kuangalia wapi penye maji, wapi penye chakula, wapi ambapo wanaweza kujihifadhi, ambapo angalau kuna usalama kulingana na vita ambavyo vitaikabili dunia, ambavyo ni vita vikuu vya dunia. Hivyo watu watajikuta wakihama pamoja na watoto wao na waume zao na vitu baadhi ambavyo wanaweza kuhama navyo, na ndipo mahame mengi yatakapojitokeza katika mataifa na katika dunia kwa ujumla wake. Hivyo ndugu mtazamaji, nilipojikuta nikamuuliza Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa. Hivyo miji mingi itakuwa ukiwa kama unavyoiona Ukraine, miji mingi imebaki ukiwa, majumba yale yamebaki magofu, hakuna ambacho kinaweza kubaki kusalia katika nyumba zile kulingana na mabomu, kulingana na vita ambavyo vinaendelea na kadhalika. Njaa ambayo inaikuja kuikumba, maana itakuwa ni theluthi ya dunia, ni theluthi ya nchi itakumbana na njaa.
Pale theluthi itapokumbana na njaa, itahamia katika eneo lingine ambalo lina unafuu wa wakati huo kwa chakula. Patakapoisha tena chakula na maji, watahama tena. Kule ndiko tunakothibitisha mahame yatakuwa mengi. Hivyo somo langu la siku ya leo ni utabiri juu ya mahame kuwako maeneo mengi kulingana na watu watakavyotawanyika kutafuta mahali penye usalama wa kula na kutokana na usalama wa maisha yao kulingana na vita ambavyo vinaikabili dunia kwa hivi sasa. Hivyo wakati nilipomuuliza Bwana hata lini, akaniambia hata miji itakapokuwa maganjo na ukiwa, na wenyeji wa nyumba watakapokuwa na wenyeji wa nyumba na nyumba zitakapokuwa hazina watu, nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. Hivyo nchi inakuwa ganjo kabisa. Kama unavyoiona Ukraine imekuwa katika hali ambayo sio nzuri, hali mbaya, ni ganjo kabisa, na nyumba zinakuwa ukiwa, maana hakuna anayeweza kusalia. Ukisoma ule mstari wa 12 utapata uthibitisho kwenye Isaya 6:12, hata Bwana atakapowahamisha watu. Hapa tunaona hata Bwana atakapowahamisha watu. Makosa hupelekea watu kuhamishwa katika miji yao na katika makazi yao, katika makosa ambao wanadamu wanakosa. Hivyo unajikuta umehamishwa katika makazi yenu na kujikuta mnakoenda mnaweka mahame na mnateseka kwa sababu vile vitu vyote ulivyokuwa unavipata katika taifa lako. Ewe mtu ambaye unanisikiliza hivi sasa, ambao umekumbana na vita vya Ukraine na Urusi, hili ni jambo ambalo kwako umeliona, na watu ambao wana njaa Sudani, Ethiopia na maeneo mengine ambayo yamekabiliana na njaa na ukosefu wa maji. Huu ni uthibitisho tosha wanapokuwa wanakimbia kama wakimbizi, wanaweka mahame mahali na kujikuta wanajihifadhi ili waweze kupata usalama wa maisha yao na vile vile waweze kupata angalau chochote ambacho kinaweza kuwasaidia kama chakula. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa, hata ile misaada ambayo inatazamiwa wapelekewe watu hawa itakuwa ni midogo sana na wengine haitawafikia kabisa, na ndipo watu watakapojikuta katika mahame hayo, wengi watapoteza uhai, wengi watakufa kutokana na ukosefu wa chakula ambavyo wanavitazamia, kadhalika na matibabu kwa watu watakaokuwa katika mahame. Hivyo hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, hapa ndipo maana nimekuambia watu watatawanyika. Hivyo atakayehamisha watu ni Bwana. Ile njaa ambayo Mungu ameiachilia itakufanya uhame. Ile vita inayoendelea Urusi na Ukraini imewapasa watu wa maeneo yale wahame. Hawawezi kukaa katika vita vile vinavyoendelea. Hivyo tunaona hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakuwa mengi ndani ya nchi. Hivyo na mahame yatakuwa mengi juu ya nchi. Tuone sababu zilizopelekea mpaka Bwana kuamua kutawanya watu na mahame kuwa mengi katika mataifa mbalimbali. Ni ipi katika maandiko matakatifu? Hebu tuone sababu zilizopelekea mpaka Mungu kuamua kutawanya watu. Wala usiwaze ni akili zako. Ni nini kinachopelekea mpaka watu kugubikwa na hali ya kukimbia kama wakimbizi katika mahema na katika nyumba zao? Tuone sababu ni ipi katika Yeremia 16 na ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 13 nitasoma. Ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kufuata miungu mingine. Mmemwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya makosa ya wanadamu, akafufuka katika wafu, yeye awezaye kuwapa pumzi na uhai, mvua na chakula, na watu wakawa katika amani, wakajikuta wamemwacha Mungu na kuelekea miungu kama baba zetu, mababu zetu, mabibi zetu wanavyoelekea miungu. Hii miungu watu wanaitambua. Unachonga kinyago unakiweka ndani ya nyumba, hiyo ni miungu. Unajikuta leo unaenda kwenye mapori. We unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, popote ulipo katika pembe zote za ulimwengu, Mnamwacha Mungu, mnaenda kuabudu miungu, miti, milima, mabonde, mnasema ile ndiyo miungu. Mizimu mnaiabudu, mnasema ndiyo miungu. Ndio maana ndipo utakapoambia ni kwa sababu kwamba ni sababu gani mpaka mtutawanyike na mahama kuwa mengi. Ni kwa sababu ya baba zetu wamemwacha Mungu na kufuata miungu mingine na kuitumikia. Leo watu wanaenda kutumikia miungu, wanatoa sadaka, wanatoa kafara kwenye miungu, miti, wanaenda milimani, wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wengine wanadiriki hata kuwatoa watu kwa sababu ya miungu yao. Hivyo tunaona maandiko yanatuambia na kuitumikia na kuabudu wakiniacha mimi. Bwana anasema kwa sababu wamemuacha, wasishike torati yangu. Nanyi, anasema nanyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Enyi mnaotusikia hivi sasa, Mungu anathibitisha kwamba nanyi mmetenda mabaya kuliko baba zenu. Maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Hivyo watu wanaenda kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wanafuata miungu ya baba zao, wanaenda katika ushupavu wa mioyo yao, wasitake kujua Mungu hafananishwi na kinyago. Mungu ni Mungu wa miungu yote. Mungu hawezi Mungu miungu miti, miungu mawe, miungu milima ambao mnaenda kuiabudu haiwezi kufananishwa na Mungu aliye hai na kujikuta mnaenda kuitumikia. Ndio maana maandiko yanasema nanyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, ndio maana mnahamishwa na kutawanyika katika mataifa mbalimbali, na inayopelekea mpaka mtawanyike ni hivi vita ambavyo Mungu ameviruhusu vikabili dunia. Maana aliyempa uwezo Putin wa kupigana vita ni yeye mwenyewe anayejilipia kisasi juu ya adui zake, kwa maana ameona wivu mwingi kwamba watu wamemwacha Mungu. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nitawalipiza adui zangu kisasi, kwa maana wameniacha mimi na kwenda kuitumikia miungu, miti, mawe, sanamu ya kuchonga, jiwe la kuchonga. Watu wanalitolea sadaka, wanaliinamia na kuonekana kana kwamba ni Mungu, wakati sanamu haijakuumba. Milima hiyo unaenda kuiabudu na kuinamia haijakuumba. Aliyekuumba ni mmoja tu, aliyefinyangwa, aliyekufinyanga kwa mavumbi ya ardhi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Yesu Kristo aliyetufia msalabani miaka 2000 iliyopita. Yeye ndo tunapaswa tumwabudu. Hivyo amekasirishwa na kuona na sisi tumejikuta tunaabudu, wewe unayenisikiliza, tunaabudu miungu mingine na tunaiabudu hata kushinda baba zetu walivyokuwa wakitenda. Tena anasema tumeenda kwa ushupavu wa moyo wetu mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii. Tunaona anakutoa katika nchi uliopo, anakutoa katika nchi ambayo ulikuwepo, ambao ulizaliwa, anakutoa katika nchi na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua. Hivyo tunaona hata leo Ukraine inaingia katika nchi wasioijua. Ukienda huku Kongo, vita vinavyoendelea Ethiopia, vile vile Sudani, kulingana na njaa zinazoikabili maeneo na maeneo, wanajikuta wanaenda katika nchi ambazo wakuzijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Mungu akisema sitakupa fadhili zangu hata kidogo, manake pale tunaposikia fadhili au mfadhili, kwamba mtafadhiliwa na watu kwa chakula, mnapoona na vyakula havitaletwa, aliyezuia msaada au ufadhili ni yeye aliyewapa watu akili ya kuwafadhili watu wanapokuwa wanakumbana na shida na vita, wanatoka katika mabara ya Ulaya, mabara ya Asia, mabara ya Afrika na kuweza kusaidia wale ambao wako katika maeneo ambayo ni hatarishi na yenye vita, wanakuja kuwafadhili watu. Sio wao kwa akili zao wanakuja kufadhili, ni Mungu aliyeweka akili ndani ya watu wao ili waje wafadhili. Sasa pale Mungu anaponyoosha mkono wake na kuwatawanya watu kwa sababu ya kwenda kuabudu miungu mingine, anasema hakika mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Hivyo mtakapoona ule msaada wa watu ambao ni kama wakimbizi ambao watu wametawanyika unapokosekana, zile fadhili ambazo mlikuwa mnafadhiliwa kwa chakula, kwa ngano, kwa mafuta, kwa maji na kwa kitu chochote ambacho kinasaidia wakati wa ugonjwa, magonjwa yatakayotokea katika maeneo mnaotawanyika, mtakapokosa fadhila hizo, mtakapokosa msaada huo kuwafadhili huko, sio wao wamediriki kutenda hivyo, bali yeye aliyewapa akili ya kufanya ufadhili amewazuia, ili watu wapate kujua kwamba Mungu amekasirishwa na kitendo cha watu kumwacha yeye na kwenda kuabudu miungu mingine. Na anasema na huko pia mtadiriki bado kuendelea kuabudu miungu mingine, bado hamtaendelea kumwabudu huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hivyo ndugu mtazamaji, umeona ni sababu zipi zilizopelekea mpaka wanadamu kujikuta watatenda tendo kama hili ambalo litakuwa ni machukizo makubwa mbele za uso wa Mungu. Hebu tunazidi kuona katika mwendelezo wa sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka watu kutawanyika na kujikuta mahame mengi yatakuwepo katika mabara mengi ya Afrika, mabara mengi ya Ulaya na maeneo mengine yote ambayo yatakabiliana na vita na njaa ambayo itashamiri duniani na magonjwa. Hivyo ndugu mtazamaji, ukisoma Yeremia 16 ule mstari Yeremia 16:16 mpaka 21 utapata tena majibu. Tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi. Hapa tunaona maandiko yanasema, tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi. Wavuvi ni watu ambao wanavua vitu. Atawaita watu ambao ni wavuvi wengi, nao watawavua. Au watawavua nini? Watawavua ninyi ambao mmejikuta mmemwacha Mungu na kuabudu miungu mingine. Watawavua. Na baada ya hayo nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi. Kwa atatuma pia watu wawaite wawindaji wengi. Hao wawindaji sio wa kuwinda wanyama wa porini, swala, tembo, twiga au chochote, no. Hichi kinachokuja kuwindwa ni wanadamu waliomwacha Mungu. Ndio maana anasema nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi, nao watawawinda watoke katika kila mlima na kila kilima na mpango za majabali, maana macho yangu yaziangalia njia zao zote. Mungu anaangalia njia zetu. Mungu anaangalia njia yako wewe unayenisikiliza. Hivyo watatuma wavuvi wawavue, watatuma wawindaji, ni watu ambao ni wanyama, waangalie uso, yani ni watu lakini wana roho za kiunyama, hawaangalii uso wa mtu, watawawinda. Maana macho yangu yaziangalia. Mungu anasema macho yangu yanaziangalia njia zao zote, hawakufichwa uso wangu ni usiwaone, wala haukusitirika uovu wa macho yao yangu yasiuone. Hivyo kama unawaza unachokitenda kwamba Mungu akione, hakioni, anakiona, kwa sababu haujaweza kufanya uovu ambao ukastirika machoni pake. Ndio maana anasema hawakufichwa usoni wangu usiwaone, wala hawakusitirika uovu wao macho yangu yasiuone. Hivyo kunapoabudu miungu kwa siri, huwezi kujificha asikuone, maana macho ya Mungu yanakimbia humo na humo duniani, akiwajaribu wanadamu, akiwaangalia wanadamu mienendo yao na tabia zao na huruka zao zikoje. Ndio maana anasema nami, mstari ule wa 18, nami kwanza nitawalipa uovu wao na dhambi zao maradufu, kwamba kuna kulipwa maradufu, kwa kuwa wameitia unajisi nchi yangu kwa kuweka miungu, kuabudu miungu, kwa mizoga ya vitu vyao vichukizavyo, na kuujaza urithi wangu kwa machukizo yao. Hivyo nchi zote mnazozikanyaga, vitu vyote unavyoviona vinavyoonekana na visivyoonekana, ni urithi wa Mungu. Pale ambapo watu wanavyovitumia vibaya na kumwaga damu zisizokuwa na hatia, ni kutia unajisi Urithi wa Mungu ambao alituweka katika maisha yetu tulioko hapa duniani, ili tuishi sawasawa na urathi wa mapenzi yake, tupate kula na kunywa vile vyote alivyovipanda vimeavyo. Lakini leo tumejikuta tumefanya machukizo makubwa na kuharibu urithi wa Mungu wetu. Tunaona mstari wa 19 ukisema, E Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu, siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia, wakisema, baba zetu hawakurithi kitu ila uongo. Baba zetu hawakurithi kitu ila walikuwa wanarithi uongo, naam, ubatili na vitu visivyofaa. Hivyo walikuwa wanarithi uongo, walikuwa wanafanya mambo ya uongo na ubatili na vitu ambavyo havifai baba zetu. Je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu? Hivyo unaweza ukajifanyia miungu sanamu nyumbani mwako wakati sio miungu. Unaweza ukajifanyia sanamu ya kuchonga, jiwe la kuchonga, ukasema ni miungu isiyo na pumzi na uhai, ikaweza kukusaidia chochote. Hivyo maandiko anasema, je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu? Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Jehova. Hivyo katika yale mtakaokumbana nao, enyi nyote mnaoabudu miungu, sanamu na vitu vingine vichukizavyo, mtajua nyakati hizo zitakapokuja, jina lake ndiyo Jehova. Na tunazidi kuona pia katika Yeremia 17 mstari wa 3 hadi wa 4 ukituambia hivi katika kitabu kile cha Yeremia 17:3-4 ikisema hivi: E mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako. Hivyo mpaka zile mali zako na hazina zako zitatoka katika mahali pake. Wewe ni Mungu amekuweka kama sehemu ya uwanda, maanake amekuweka. Ndio maana anasema e mlima wangu wa uwandani. Yaani Mungu amekufanya mtu wake sana wa ndani, wa uwandani wake. Nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, maanake zitatekwa. Mali zako zitatekwa, kama tunavyoiona Putin Urusi anavyoiteka nyara Ukraine, anavyoteka mali, anavyoteka vitu vyote vinavyowasaidia watu kama ngano, vinavyowasaidia watu kama mafuta, chochote anaviteka. Wakati unawaza Mungu, wakati unawaza ni Putin mawazo yake, lakini anayeteka nyara, anayeruhusu aviteke nyara ni yeye mwenyewe Mungu anayesema nitawaruhusu watu waviteke nyara. Na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi, pale watu wanapojiinua na vitu, wanapopata mali wakajiinua na nchi zao zikajikuta kulingana na vitu ambavyo wamepewa akili wakavitengeneza, watu wale wa mataifa mbalimbali huwa wanajikuta wamejiinua kwa sababu ya dhambi. Katika mipaka yao yote wanajikuta wamejiinua na kujiona ni nani zaidi ya sisi, ya kujiona ni nani zaidi ya sisi. Hivyo tunajikuta ile kujiona mimi ni nani, kujiona mimi ni nani, unajikuta sasa dunia imeliwa, imeliwa, laana imeila dunia, vita vinaila vile vitu ambavyo vilikufanya wewe ujiinue. Nawe naam, wewe na nafsi yako utaachwa. Hapa tunaona mstari wa 4, Yeremia 17 mstari wa 4, nawe naam, wewe nafsi yako unayenisikiliza utaachwa na urithi wako niliokupa, yani utauacha. Nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako kule katika nchi nyingine. Usifikiri ni marafiki zako, ni utaenda kutumikia adui zako katika nchi usioijua. Maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Hivyo watu wamewasha moto wa hasira ya Mungu ambao utawaka milele. Nahitimisha kwa kuona kwamba wapo mabaki ambao watakaosalia, na watakaposalia kadhalika zile nyumba ambazo watu wamejikuta wamehamishwa na kupelekwa mbali na makazi yao na majumba yao. Mfano mzuri ni hii vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Leo tunaona namna gani wamekimbia nyumba zao, na wanavyokimbia nyumba zao, ni nini ambacho kitajiri katika zile nyumba ambazo wanakimbia? Manake wachache walipokimbia watabaki. Kwa nini maandiko yanasema kwamba watabaki watu wachache?
Manake kule wanakokimbilia katika mahame watatumikia adui zao. Adui zao nini? Njaa ni adui, utaitumikia, na itafikia hatua hata hiyo njaa itakapokuwa imeongezeka, hutaweza tena kusurvive, hutaweza tena kuishi, utajikuta unakufa. Magonjwa yatatokea, hakutakuwa na ufadhili wa madawa wa chochote ambacho unakitazamia, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Wengi watajikuta wamepoteza uhai wao, hivyo watasalia watu wachache. Na watakaposalia watu wachache, wakati wanawaza labda turudi katika majumba yetu, wanapofika watakumbana na vitu hivi, watakumbana na vitu hivi. Na vitu hivyo ambavyo watu watavyokumbana navyo, unaweza ukaona katika hichi kitabu kitakatifu cha Isaya 32 na ule mstari ukiangalia Isaya 32:13 anasema juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma. Kwa hiyo kule utakapowaza ndo urudi kwa wale watakaobaki wachache, na kupa utabiri kwamba watabaki watu wachache. Juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma, hivyo watakapofika watakuta michongoma na mibigili. Naam, juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe watakuta mimbigili imezalia kule. Maana jumba la mfalme litaachwa, hata jumba la mfalme wa Urusi litaachwa, wa Ukraini litaachwa. Mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama wa milele. Ile kilima na vinara ambavyo ulikuwa umeviweka vitakuwa ni makao ya wanyama milele. Furaha ya punda mwitu watakuwa huko, malisho ya makundi ya kondoo, hata roho itakapomwaga juu yetu kutoka juu, hata jangwa litapokuwa shamba lizaalo sana. Kwa hiyo hata lile shamba linalozaa sana litakuwa jangwa, nalo shamba lizao sana litakapohesabiwa kuwa tu ni msitu. Hichi ndicho kitakachojiri katika maeneo mengi duniani. Na uthibitisho mwingine kwamba nyumba ambazo zimeachwa hata Ukraine katika hali ya kivita inayoendelea, na wewe ambao utakimbia wakati wa njaa na vita ambavyo vitakavyo ikabili dunia kwa ujumla, na wengine wako maeneo ya Kongo, wengine wako Ethiopia, watakapojikuta wanakimbia nyumba zao kwa muda usiopungua miaka mingi, watajikuta wanaporejea watakutana na vitu hivi katika hii kitabu cha Isaya 34, na ni watu wachache watakaobaki. Isaya 34 mstari wa 11. Kaati na nungu watamiliki. Maana zile nyumba kaati na nungu ndio watakao zimiliki. Bundi na kunguru watakaa huko. Soma Biblia Isaya 34 mstari wa 11. Kaati na nungu watamiliki zile nyumba ambazo tunaona hata Urusi inavyopigana Ukraine, nao watakabiliana na adha kama hiyo. Kaati na nungu watamiliki, bundi na kunguru watakaa huko, naye atanyoosha juu yake kamba ya ukiwa. Manake kamba itakuwa ndefu, ukiwa utakuwa ni wa muda mrefu. Na timanzi na utupu, manake kutakuwa na utupu katika zile nyumba, hakuna atakaye kuwako huko, hata wafalme. Na tunaona mstari wa 12 ukisema watawaita wakuu wake ufalme, lakini hawatakuwapo, na wafalme nao wataitwa, nao wafalme watakuwa hawapo. Wakuu wake wote wamekuwa si kitu, na wale wakuu wa nchi ambao wako katika vitengo mbalimbali katika ukuu wa nchi nao watakuwa hawapo. Miiba itamea majumbani mwake, upupu na mbigili ndani ya maboma majumba yake, nayo itakuwa kao la mbweha. Mbweha watakuwa katika hiyo hayo majumba, na ua la mbuni litakuwepo, ndo makao, nyumba zile zitakuwa ni makao ya mbuni. Mstari wa 14, na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu na beberu anamuita mwenzie, na bebe watoto atakaa huko na kujipatia raha. Huko pili atafanya kiota chake. Maanake kuna wandege watafanya kiota juu ya zile nyumba ambazo zimeachwa kulingana na vita vinavyoendelea na kadhalika, watakaokimbia njaa ambayo itaikumba dunia. Huko pili atafanya kiota chake na kuzaa na kuotamia na kukusanya watoto wake katika kivuli chake. Naam, huko watakusanyika tai, kila mmoja na mwenzie. Tafuteni katika kitabu, nikiwa nahitimisha, tafuteni Katika kitabu cha Bwana mkasome, katika mstari wa 16, hapana katika hao wote watakaokosa, hao wanyama niliokutajia, hakuna atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, manake watakuwa pea kwa pea wakizaliana. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Hivyo kinywa cha Bwana kimeamuru na roho yake ndiyo itakaokusanya. Kama kipindi cha Nuhu alivyomwambia Nuhu, jenga safina na wanyama watakuwa wawili wawili. Si kwamba wanyama walikuja kwa akili zao, ni yeye aliamua kinywa chake kiwaite na akawakusanya wakaja kwa namna ambavyo yeye aliyewaumba wanaweza kuitii sauti yake. Hivyo nahitimisha katika hichi kitabu cha Ezekieli kwamba watu watakuwa wachache sana ambao wamekimbilia katika mataifa mbalimbali. Tuone uthibitisho huu katika Ezekieli. Watabaki wachache kulingana na vita vitakavyoikabili dunia, watakuwa wachache kulingana na njaa itakayoikumba dunia, watakuwa wamebaki watu wachache. Na uthibitisho ni katika hichi kitabu cha Ezekieli 12, 15, 16, nikiwa nahitimisha. Nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowatawanya kati ya mataifa na kuwatupa tupa katika nchi zote, lakini nitawasaza watu wachache miongoni mwao. Hivyo tunaona watu wachache ndio watasazwa miongoni mwao na kuwaokoa kwa upanga. Tunaona wataokolewa kwa upanga. Upanga huu ni nini? Vita ambavyo vinaikumba dunia vya Urusi na Ukraine, maana Putin wameamshwa ili apigane na mataifa mbalimbali. Hivyo anasema lakini nitawasaza watu wachache miongoni mwao na kuwaokoa na upanga. Hivyo kuna watu wataokolewa na upanga ambao ni vita vinavyoendelea, ambavyo yamkini wa vita kufikia, lakini tuone kitakufikia nini ili ujue watabaki wachache. Anasema lakini nitawasaza watu wachache miongoni mwao na kuwaokoa na upanga na njaa na tauni. Njaa ndo hii inayoielekea dunia sasa. Tauni ni ya magonjwa ya mlipuko kama COVID-19 na kadhalika, magonjwa ya mlipuko kama homa ambazo hazina tiba, mafua, vifua vikuu, ili kutawanya. Anasema ili kuwatangaza habari ya machukizo yote. Hao watakaobaki ni ili waje watangaze habari ya machukizo yao yote kati ya mataifa huko waendako, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Asomaye na afahamu. Nimekuja ili nikuhabarishe yale yaliyoko, yajayo na yatakuja baadaye. Amen.